Hatuko sehemu nzuri sana, lakini hatuko sehemu mbaya sana. Katika mechi 16 nafikiri tuna point 19. Wastani wa pointi 1 kwa kila mechi. Kwa hiyo tuna haja kama alivyoongea mwalimu, kwanza kama familia moja, kama timu moja, kuelewa nini kiko mbele yetu. Na mechi 14 tu za kujua hatima yetu, na tuna haja ya kuadjust pia malengo yetu. Sina yakini kama malengo tena ya ubingwa bado ni malengo sawa sawa, lakini ni vyema tukafikiria kuugusa jua ili tukiugusa mwezi kwamba tumefeli, bado tupo katika mafanikio. Kwa hiyo hebu tuweke malengo ambayo ni realistic, lakini pia tuweke mikakati ambayo pia ina uhalisia. Hilo la kwanza na la msingi. Mwalimu ameongea vizuri, tunakwenda kipindi kibaya, quite true. Ni kipindi kigumu hasa. Ni kipindi cha usipokuwa na utulivu, usipokuwa na kuelewana, cha kufarakana kweli kweli, cha kushutumiana kweli kweli. Ni kipindi cha timu zingine zitakuwa na mikakati ya uwanjani, mikakati ya nje ya uwanja. Watakuwa na wachambuzi wataongea tofauti tofauti. Wataongea negative kuhusu sisi, kuhusu baadhi ya mechi and all that. Lakini ushauri wangu na nasaha zangu kwenu ni tubaki kuwa timu kimoja, tuongee lugha moja kama timu na kukumbushana malengo ya timu yetu. Sisi tucheze mechi moja baada ya nyingine, mwalimu. Ndio ushauri wangu. Mechi moja baada ya nyingine. Tusicheze mechi zote kwa mara moja, yani ni nadharia ambayo haina uhalisia.